Na mtazamaji, siku hii ya leo Baba Raila Amolo Odinga amekuwa hapa jijini Nairobi, na leo sitaki nizungumze sana, nataka nikupe nafasi uangalie kila kitu ambacho kimeendelea siku hii ya leo, vile Raila Odinga alikuwa received, lakini pia mambo ambayo ameyazungumza. Amezungumza mambo mengi kuhusiana na hapa ama mambo ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya, lakini pia viongozi wa kanisa wamemuomba msamaha Baba Raila Amolo Odinga kwa kumusikiliza William Samoei Ruto na wakaipeleka taifa la Kenya mahali pabaya kabisa. Pia wamemuomba Raila Odinga arudishe tena maandamano kwa sababu wanasema kwamba Raila Odinga amenyamaza tu miezi 6 na mambo yamekuwa yameharibika tena zaidi hapa nchini Kenya. Kwa hivyo nataka nikupe nafasi kwanza uangalie vile Raila Odinga alipokelewa Westland huko kwa Tim Wanyonyi, lakini pia uangalie ama usikilize tu vile viongozi wa kanisa wamezungumza, lakini pia vile Baba Raila Amolo Odinga amezungumza siku hii ya leo kabla hatujaendelea.
We, Junior, tubaki hapo mzae ashuke aingie.
Majamaa tubakeni hapo mzee ashuke.
Sawa, mzee ashuke. We, tusonge tu. Turudi nyuma. Watu sawa. Turudi nyuma. Turudi nyuma, tunataka one hao.
Welcome, Baba, to Westlands Primary School. Hii ndio ya Baba. Mama County.
Wacha Raila come mbele yake, come mbele. Check it, songe nyuma, oya. Oya, songe side, songe side. Oya, oya. Mwalimu, mwalimu. You can do that side.
Wait, madam.
Check it. Sitaki watu inside. Hebu songe hiyo side.
She'll do it. Mama,
You'll wash it. Check it, Jackie, Jackie. Check it, check it. Inama, inama. Maji, maji.
Sasa sisi kama wanaazimio, mnajua yale yalifanyika. Nyinyi mlikuwa pale. Uliona yule Chebukati, Chebucheta, akikaa kama wenda wazimu. Ametoroka kwa masaa 5 6, akirudi anasema ana matokeo. Ana matokeo. Wale wengine wanachama wa tume yake anawaambia hii matokeo umepata wapi? Ati wafanyakazi wangu wamefanya, wamejumlisha. Na mimi ndio niko ni returning officer, nitaenda kutangaza. Wakatoroka, si mliona kama wanatoroka? Si walitoka pale. Walikuwa watu 7, 4 si walitoka. Kati ya 4 na 3, ipi ni kubwa? Ipi ni kubwa?
Ni sababu mimi nimesema, ukiniambia mimi nilishindwa, siwezi kukubali. Maana yake mimi sijapata jawabu. Wale tena juzi wamesema ati ile form ambayo inatakikana ijazwe na tume, form 34C, mpaka leo haijajazwa. Hakujaza. Maana yake alijua kama angejaza hiyo form ingejulikana kwamba nasema uongo. Kwa sababu hajachapishwa matokeo ya uchaguzi, haijachapishwa mpaka leo ya presidential. Alichapa ile ya county matokeo, lakini county hakuna returning officer. Returning officer yuko kwa constituency, hajachapisha. Aliogopa kufanya. Manake ma returning officer wangemwambia hii matokeo ambayo amechapisha kwa gazeti ni uongo mtupu. Sasa tunasema ile timu yetu ambayo wako pale mpaka watoke na matokeo vile Oparanya amesema, ambayo inaonyesha vile tutarekebisha mambo ya IEBC. Pili, waongee juu ya mambo ya gharama ya maisha. Tatu, mambo ya sava. Mambo ya sava. Sava ifanyiwe nini? Ukaguzi. Ukaguzi ili julikane matokeo yalikuwa namna gani. Haya ni masharti yetu. Tunataka gharama ya maisha irudi chini, bei ya mafuta irudi chini, bei ya unga irudi chini, bei ya sukari irudi chini, bei ya stima irudi chini, nauli ya kusafiri irudi chini, hata kodi ya nyumba irudi chini. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Sio ni sawa sawa? Sio ni sawa sawa? Eh? Kwa hivyo mimi sasa, mimi niko na nyinyi. Niko na nyinyi, niko na huyo kijana yangu. Hii ni kwa Biblia. The Bible says in the books of Proverbs and Revelation, a person who lies hates the people he's lying to. The liar will forever be separated from a living and holy God. The liar will have all the eternity to regret the deception they refuse to renounce as they hear their lies echo in their memory. Unquote. Yule ambaye anasema uongo anachuki na wale ambaye yeye anawadanganya. Sio? Wakati wa campaign walisema sisi ni watu wa Mungu sana. Sisi ni watu wa Mungu, sisi ni watu wa Mungu. Sio? Wale wakina Raila, wale ni watu wa shetani. Wanaabudu shetani. Siku hizi unasikia hii mambo ya Mungu tena. Eh? Ile lugha na ile lugha ya ni ya hasla, ya mama mboga, mtu wa chini, matako juu. Sasa yote sasa imesahaulika, sio? Kwa hivyo sisi tumesema tutasema ukweli, maana ukweli itatuweka wewe huru, sio? So we always stand by the truth.
So mtazamaji, huyo ni kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Umemsikia amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na uchaguzi ambao ulipita, lakini pia kuhusiana na vile serikali ya Kenya Kwanza inaendelea kuwafanya Wakenya. Pia mabishops na viongozi wa kanisa wamezungumza na kusema kwamba miezi 6 tu ambayo Raila Odinga amekuwa off ama amekuwa azungumzi juu ya maandamano, mambo yameharibika tena zaidi hapa nchini Kenya. Na kila siku tunasikia tax nyingine inaongezwa, kesho tunasikia hii inaongezwa, kesho hii inaongezwa, na imekuwa ni wimbo wa kila siku kwamba tunasema kwamba leo tumeongeza hii, leo wameongeza hii, leo wameongeza, kesho hii. So hata tujui kesho wataongeza nini, ama hatujui leo by jioni watakuwa wameongeza tena nini, kwa sababu ni kama wamezoea tu kuongeza kila wakati. Yani hawajali chochote kinaendelea, hawajali kwamba bei ya vitu imepanda juu, hawajali kwamba uchumi umeharibika, hawajali chochote. Wakiamuka wakifikiria kupandisha kitu wanapandisha tu.
Wanapandisha tu bila kujali chochote. Halafu jana umesikia ati William Ruto analalamika kuhusu vita ambayo inaendelea huko Ukraine na Russia. Anasema kwamba hiyo ndio inasababisha uchumi unaharibika hapa nchini Kenya. Sasa tukamuuliza, kwani wakati wa Uhuru Kenyatta si ulisema kwamba hiyo vita haiwezi ikasababisha uchumi uharibike? Na sasa hiyo kama hiyo vita ndio inafanya uchumi uharibike, mbona basi unaongezea vitu fee, zingine unaziongezea tax? Yaani William Ruto aliitwa Zakayo na akawa Zakayo kabisa. Anataka kuhakikisha kwamba kabla ya mwaka 2027 atakuwa amewakusanya Wakenya pesa. Yaani atakuwa ametafuta pesa ya kutosha ya kuharibu. Anataka kuwa bilionia ama sijui hata anatafuta pesa mingi ya kupeleka wapi. Kwa sababu nilikwambia ni kama kila waziri wa William Samoei Ruto aliambiwa kwamba wewe kila ujue kwamba ujue njia ambayo utatumia ofisi yako iongeze tax. Kama unasimamia mambo ya transport ujue tu vile utafanya. Umesikia Murkomen anasema kwamba wanataka kutengeneza Mombasa Road, wanatengeneza barabara nyingine lakini Wakenya watakuwa wanalipia. So kila waziri ameambiwa wewe upande wako waangalie vile utaongeza pesa. Ulisikia waziri wa land alisema kwamba mambo yatachamuka hiyo upande, wataongezea sijui wataongezea fee. Mambo mengi sana ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya ambayo hata kuyazungumzia yanakuwa ni mambo ambayo ni ajabu kabisa. Lakini ndio hivyo, ngoja tuone kama William Samoei Ruto atafanikiwa tena mwaka 2027, kwa sababu nimekuambia kwamba kuna watu ambao wanamchukia William Ruto sasa hivi ni watu kutoka Rift Valley na watu kutoka Central Kenya. Hao ndio wataamka asubuhi sana na mapema wakienda kumtoa William Samoei Ruto kwa ofisi kwa sababu ya mambo ambayo anayafanya. One term president. Ruto hata afanye nini, yeye atakuwa tu one term president. Yeye hata afanye nini, ajua tu kwamba yeye ni one term president, hakuna kitu kingine. Hatawahi kuwa rais tena, hakuna mtu wa karibu na yeye atawahi kuwa rais wa Kenya. Wote tumeshawajua na Wakenya sio wajinga tena. Anyway, tungojee vile mambo yataendelea, lakini pia nakuomba uchukue sekundi yako moja ama mbili kama wewe ni mgeni hapa, ujiandikishe na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell, lakini pia usisahau kutuachia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Kwa sasa, bye bye.